Kitaa korona wote makataa.
Looking for cash money, mimi nasaka ganji,
Mi hustler, mi boss, mi hustler, mi boss.
Karibuni sana shambani kwangu Huyuni Farms. Mimi ni kijana hasla mtafutaji, naitwa Ramadhani Kihenya, na hapa ndo shambani kwetu kama unavyoona. Najishughulisha na ufugaji wa kuku, mazao ya matunda kama vile machungwa, miembe, matikiti maji pamoja na mapapai ambayo soon naanza kuyazalisha. Kwa hiyo nitapeleka shambani kwenda kuona, lakini sasa tuanze na kimradi kidogo ambacho ndo naanza cha kuku.
Nikikosa leo, kesho pia ni siku. Looking for cash money, mimi nasaka ganji, nikipata leo.
Nafuga kuku wa kienyeji na machotara kadhaa ambao nawafuga kwa system nusu huria. Wanatoka nje na kuingia ndani. Jumla ya kuku wakubwa wanawake 60, majogoo 8, kwa ni 68, na vifaranga wa miezi miwili mitatu ambao wako 150. Kutokana na nimewaacha huria hautaweza kuwaona kwa sababu wengi wanatembea.
Looking for cash money, mimi nasaka ganji, nikikosa leo, kesho pia ni siku. Looking for cash money.
Kwa siku naokota mayai tray nzima ambayo ni mayai 30, yanaongezeka kila siku kadri kuku wanavyokuwa nao wanaongezeka, kimaana kwamba wengine wanapishana kutaga. Kwa hiyo nashukuru inaniingizia kipato. Kwa tray moja nauza shilingi 9,000, si haba kwa kijijini. Kwa hiyo unakuta mimi kwa wiki na uwezo wa kuingiza kuanzia 70,000 hivi na ushei. Changamoto zilizopo sana katika toka nimeanza huu mradi ni maradhi mbalimbali kama vile coccidiosis, typhoid, na mengine mengi, mafua ya kuku, lakini nimejitahidi kupambana nayo na namshukuru Mungu kwamba naendelea vizuri na nategemea makubwa katika mradi huu.
Mi hustler, mi boss, mi hustler, mi boss.
Daily mi uhustle, nikiuse my muscle, nasaka do financially nipate tu kugrow. Kimiziki kimistari, ndivyo mi uhustle.
Hili ndio eneo langu lingine la tatu ambalo nafanya nalo kazi, ambayo ni shamba la michungwa. Machungwa yana changamoto kadhaa tu. Changamoto iliyopo maradhi ya kuanguka kwa maua, kuanguka wenyewe kwa matunda, wadudu. Lakini najitahidi kupigana nayo hizo changamoto, kufanya fumigation mara kwa mara, kutilia mbolea. Soko nalo kidogo linasumbua, wateja wanalalia, japo sio vibaya sana kwa sababu tunapata kidogo, nusu mkate si sana kukosa kabisa. Hivi ninavyolima sitegemei mvua ya Mwenyezi Mungu. Nategemea kilimo cha umwagiliaji. Mvua ikinyesha alhamdulillah, lakini isiponyesha ninalima kwa kumwagilia.